Aliniambia anamuoa binti wa msituni. Inakuwaje awe Roda leo? Wanataka kuchezea akili yangu. Sasa natakiwa nifanye kitu kabla mambo haya hayajawa makubwa. Roda hawezi kunichezea kiasi hiki.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Yaani mimi hawa wanakijiji wananichanganya sana. Yaani hawa watu wengine wanichanganye, naye Mzumeni naye anataka kunichanganya. Kwa nini tunaongea vizuri tu na nampa kazi na akaikubali? Yeye mwenyewe akaniahidi kwamba ataifanya. Inakuwaje hapa tena? Kumbe huyu
Mama.
Mzumeni,
Naam. Habari za hapa?
Za hapa sio nzuri. Tena afadhali hata umekuja.
Sawa.
Manake hapa ndo nilikuwa nakuwaza hivyo.
Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Umeniambia kwamba za hapa sio nzuri. Na mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakukuta hapa. Ila nashukuru nimekukuta. Niambie mamangu.
Mzumeni?
Naam.
Kwani mimi na wewe tuliongea nini? Na wewe ukaenda kufanya nini? Hmm? Halafu wewe huyu huyu ndo ambaye ulikuja kwa miguu yako na kunipa taarifa kwamba unataka kumuoa yule binti wa msituni. Hmm?
Kwa nini mama anasema hivyo?
Sawa sawa. Utanielewa tu. Wewe ndio ulizungumza kwamba unataka kumuoa binti wa msituni. Na wewe huyu huyu tena eti unatangaza hapa kijiji kizima hiki. Tetesi tetesi nazisikia kwamba wewe unataka kumuoa Roda.
Roda?
Sasa ile huko kijijini kumenoga. Hayo mahembe sasa. Ningekuja safari ya kukaa mwezi tu ningoli mjini menene. Ni milima midogo lakini ishanichosha. Mzee Kinaya naye anakaa mbali.
Lona.
Hey.
Jamani shoga yangu. Umekuja lini jamani Lona?
Mimi nimekuja jana Chiku.
Jamani, ndio umetukimbia jamani mjini, nakwambia hata kusema wiki, bora ingekuwa hata wiki unakaa mjini, wiki unakuja kijijini kidogo unatutembelea at least. Yaani wewe ndio umeondoka ndo mazima kweli jamani.
Chiku. Kwa hiyo unataka mimi nilale kijijini niamke mjini? Nilale kijijini niamke mjini. Hizo nalo nazitolea wapi shoga yangu?
Amna. Yaani wiki mjini, wiki kijijini. Unaonaje?
Sasa wewe ni la kama hivi unanimisi nini nini eh? Uone la. Lakini mambo sio mabaya, naona una nawili.
Sio kweli. Shoga yangu kwanza nataka nikupe ubuyu. Maana shoga yangu toka umeondoka huko mjini, shoga yangu upo kimya, umepoa. Hata kuja kijijini huko kupata ombea shoga yangu hutaki. Mpaka tunakumisi.
Nipe huo ubuyu.
Shoga yangu sina mjua yule Roda yule.
Ndio. Sasa hapa uone kama unanichanganya mimi. Kwa sababu tulioyapanga na unavyofanya ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mama, hili jambo halina ukweli wowote. Kwa sababu mimi ni mtu mzima afu najielewa. Siwezi nikafanya vitu kitoto.
Mimi huyo huyo ndio nilikuja hapa kwa mguu wangu na kukuomba, sio kama wewe umeniforce au umeniomba. Mimi ndo nilikuomba kwamba nataka kuoa na nataka jambo langu unisaidie. Unavyosema kwamba mimi natangaza kijiji hichi chote kwamba mimi nataka nioe Roda, ni jambo limekaaje?
Hapo ndo unaponishangaza, hapo ndo unapochanganyikiwa. Halafu ujue kwamba hii vita na wewe tayari umeshaingilia. Kama umeshaingilia, basi unatakiwa umalizie.
Nahisi katika hiki kijiji kwa sababu ni kikubwa, kuna mtu ana nia ya kunichafulia mimi. Hizo tetesi za mimi kutaka kumuoa Roda hazina ukweli wowote, kwa sababu mipango yangu na malengo yangu sijayabadilisha na sina mpango wa kuyabadilisha, na naamini katika hili siwezi kufeli.
Roda, Roda, Roda. Ah, nimempata.
Asinichukulie bwanangu kitu gani? Kanichukulia shoga yangu mzumeni wangu hivyo hapa Roda popote nitakapoonana naye, yani ni ngumi tu. Yani we, yani nina hasira naye.
Sasa mimi mpaka naondoka hapa kijijini nimwacha ili mko Bennett marafiki. Inakuwaje mnachukuliana mabwana?
Yaani shoga yangu tulikuwa na maelewano mazuri shoga yangu. Mimi na yule nakwambia shoga yangu tulikuwa pete na kidole. Yaani la Roda la Chiku, la Chiku la Roda, lakini shoga yangu mpaka sasa hivi nakwambia shoga yangu kaja kunigeuka. Kanichukulia mzumeni wangu. Yaani nina hasira naye maana aliona kama mimi nina faidi kwa na yule mzumeni.
Kwa hiyo wanaume wote hajawaona mpaka wa kwako.
Yaani nakwambia hajaona wanaume wote hapa kijijini, kama una mzumeni wa bwanangu mimi ndio akunichukulia. Yaani kanikera na popote nitakapomuona yani ngumi tu.
Makubwa.
Yote 9 10 shoga yangu. Yaani hapa umekuja kijijini shoga yangu, bora hata unisaidie. Yaani nataka tumsake huyo Roda popote tutakapomuona, yani ni ngumi tu.
Nini?
Yaani nataka tushirikiane ndugu wangu mpaka ajute kuja kwenye kijiji hiki shoga yangu.
Hapo hapo.
Sawa, narudia tena, vita hii na wewe umeshaingilia. Hapa kinachotakiwa ni kumalizia, kwa sababu usipofanya hivyo, basi jua kabisa hata wewe maisha yako yatakuwa hatarini. Kuna janga zito sana litatokea hapa kijijini. Kuna vitu hivi viwili, umkose kabisa huyo binti au upatwe na tatizo kubwa sana wewe usipoleta hii fimbo.
Viwili.
Unatakiwa uchukue hii fimbo tena kwa haraka, ikiwezekana leo hii. Nahitaji fimbo niwe nimeshaitia katika mikono yangu.
Mama, nikutoe wasiwasi. Kama ni maji nishavulia nguo, sina budi kuyaoga. Na kuhusiana na fimbo ya Kinaya, kuna mipango yangu tayari nishaipanga na kuna vitu nishaanza kuvianza kuvifanya. Lazima niichukue ile fimbo na nitakuletea, kwa sababu ile fimbo ina msaada mkubwa kwangu. Siwezi nikafeli katika jambo langu kisa ile fimbo. Na kuhakikishia fimbo ile utaipata na utaingia mikononi mwako.
Basi sawa, nahitaji ufanye haraka sana kabla mambo hayajaharibika.
Ngoja mimi nikuache. Sawa mama, ngoja nianze na ile la Kinaya na kuchukua fimbo yake. Pili, nitamaliza na huyu anayeleta habari chafu kwamba mimi nataka kuoa mtu mwingine.
Sawa.
Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya, chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi.
Hayo mambo ungejua kama nayapendaga mwenzio.
Shoga popote tutakapomuona yani ni ngumi tu, yani ni ngumi.
Yaani kama unavyonijua. Lona mimi, yaani mimi ugomvi ndio napenda kuliko kula. Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa sasa nilikuwa naelekea huko kwa mzee Kinaya huko. Kuna madam yangu fulani nafuatilia. Si unajua tena. Ila wewe nenda nyumbani, mimi nikishatoka huko nakufuata. Tutakaa chini tuongee vizuri, tunafanya nini na kuhakikishia usiondoke hapa kijijini mpaka jambo lako liwe sawa.
Kinaya.
Naelekea kwa Kinaya.
Basi poa shoga yangu, acha mimi niende hivi, ila baadaye usikose basi kuja nyumbani.
Usijali, mimi nimerudi nitakuja. Tutaliweka sawa.
Usikose bwana.
Usijali. Hilo limeisha.
Haya poa.
Poa, bye.
Poa, bye.
Haya.
Roda ananitafuta nini mimi? Huyu ndo sababu ya kufanya mimi, huyu ndo sababu, huyu ndo anasababisha mimi ni feli katika haya mambo yangu haya, yaani nishindwe haya majambo yangu nisifanikiwe, kwa sababu mtoto anajifanya ana mdomo sana, ananitangaza tangaza mimi tabia chafu chafu, tabia mbaya mbaya, anakitafuta nini kwangu? Halafu huyu ndo anasababisha Mzumeni ashindwe kufanya kazi yangu vizuri. Sasa lazima nifanye jambo. Huyu binti nitaharibu ufahamu wake, na yeye ndo hatakuwa wa kumshawishi Mzumeni ili aweze kuifanya hii kazi yangu vizuri. Hawezi kuchezea akili yangu. Mtoto mdogo sana kwangu, anataka kufelisha mambo yangu. Hapa lazima nifanye kitu, lazima nifanye kitu. Hey.
Roda, habari.
Mm. Safi.
Nashukuru hata nilivyokuona, maana uliniacha na mawazo ile siku. Baada ya kuona na wewe nyoka kule porini, mbio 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 mbio, wangu wangu naambia. Nafika nyumbani ndo nakumbuka, kuna binti nilikuwa naye. Sasa kweli ulifika kumbe.
Yaani wewe kumbe ukiwa kwenye hatari unaweza ukamwacha mwanamke kabisa ukajijali mwenyewe kuliko mwanamke,
Katika hatari hayo yote yanawezekana.
kwa sababu unipendi.
Niambie.
Ah, afadhali maana huenda hata leo kidogo nitapata nafasi ya kuongea na wewe, maana kila siku unanipigia chenga, kila siku unanipigia chenga. Siku ya kwanza ulileta sababu, siku ya pili ukataka nikupeleke msituni. Haya, nimekupeleka msituni, ulichokikuta umekipata, sasa utatulia, utafanya mambo mengine.
Kumbe upo serious sana na hili jambo.
Eh, kuna mtu ambaye hataki ndoa?
Nisikilize. Nilikwambia hivi, usiwe na haraka na mambo. Wakati ukifika nitakwambia ni lini na wapi tutaonana.
Yaani ungekuwa mtoto wa kike ungesumbua sana. Yaani unapiga chenga, mara juzi tumekutana njiani hivi, nimekufuata hadi nyumbani, unataka kwenda msituni. Haya tena swala la msituni lako tumelimaliza. Haya sasa hivi unanipangaje tena?
Sio kama nakupanga. Kuna jambo hapa nalifuatilia. Jambo langu likamilika, akili yangu itatulia. Akili yangu ikishatulia nitakwambia kwamba ni lini na muda gani tukae tuongee.
Niambia unataka kwanza kwenda twende msituni. Hivi kwa nini unadharau?
Mimi ninadharau.
Ndiyo.
Ninadharau kivipi? Si nilishakwambia kwamba wakati wako ukifika nitakwambia.
Sio swala hilo. Nasemea swala la fimbo ya kinaya.
Fimbo ya kinaya?
Fanya juu chini upate fimbo ya kinaya umpelekee. Hivi unajua kama wewe ndio unaomfelisha Nyangwende? Kwani unamzungusha? Wewe ndio unaofelisha kila kitu. Ila ungekuwa umefuatilia ile fimbo ya kinaya kuipata, mpaka sasa hivi yote yasingetokea. Kwani unamfelisha Nyangwende?
Hivi unachokiongea wewe unakisikia masikioni mwako?
Nakisikia, nakijua na nimemaanisha. Fanya mpango ufuatilie ile fimbo ya kinaya uipate. Wewe ndio unaochelewesha na wewe ndio unaomfelisha Nyangwende, lakini bila hivyo yote yasingetokea.
Huyu amejuaje? Ninavyojua mimi siri ni ya kwangu mimi na Nyangwende. Hakuna yeyote anayejua. Huyu amejua kama mimi natakiwa nifuate fimbo ya kinaya. Amejuaje? Mimi ndo sijamsikia vizuri au yeye ndo ameropoka tu? Ila sio kweli. Kwa sababu amerudia mara mbili atakuwa amemaanisha. Mpaka na huyu amejua. Ina maana ni jambo kubwa sana. Yaani ni jambo sio dogo. Na mimi inabidi nilipokee kwa uzito, nilifanyie kazi. Lazima nichukue ile fimbo nipeleke Nyangwende. Kwa sababu naona ile fimbo ina umuhimu sana kwangu. Mpaka huyu amejua ina umuhimu sana kwangu.
Nikaa kizembe nitafeli.
Mtu yeyote atakayejaribu kunifuatilia basi nitadili naye, na wakinifuatilia zaidi nitawageuza wote kijiji kizima kuwa mbwa.
Naja, naja, naja mbio mbio, naja, naja, naja mbio mbio, naja, naja, naja mbio mbio, naja, naja, naja mbio mbio. Laili, laili, laili wewe, laili, laili, laili wewe, laili, laili, laili wewe. Kama si wewe mwalimu we angetibu nani kilingeni? Kama si wewe mwalimu we angetibu nani kilingeni? Angetibu nani kilingeni? Angetibu nani kilingeni? Ah. Haya, okota nguo yako kisha vaa kanga. Sawa, tusikilize. Hiyo nguo weka pale, kisha chutama. Sasa sikia, ukishamaliza hapo, haya maji yalobaki osha mwanadani wako, sawa sawa, uoshe huo. Ukimaliza utaniambia.
Huyu si Kinaya huyu. Kumbe huyu anaonekana bado anaendelea kutumia msitu. Yaani huyu bado anaendelea kutumia msitu. Nyama yetu anaimiliki. Na bado anaendelea kutibia. Bado anaendelea kupanda panda kichwani. Sasa huyu ni wa kumuonyesha. Yaani huyu wa kumnyosha. Shenzi kabisa. Kinaya, nataka nikufanye ujutie maisha yako yote.
Kikisu kisu nani jembe. Yaani mimi nampa kazi, anaenda kuchanganya kazi na mapenzi. Ananitisha. Mimi nampa kazi yangu, anaenda kujihusisha kwenye mapenzi na Roda. Wakati amesema anataka kumuoa yuko porini. Hapa inakuwaje hapa? Nini tena? Nini tena huko nyumbani kwako? Mshirika. Jamani. Kulikoni?
Nyangwende, yule kijana amekuletea taarifa?
Hajaniletea taarifa bado.
Hajakuletea? Sasa yule ndio kukazana naye.
Jamani. Wewe ndio ulioniahidi kwamba ndani ya siku moja tu fimbo tayari itakuwa ishafika katika mikono yangu. Haya, sikuelewi leo umekuja, si umekuja na ujaji gani sijui. Sikuelewi. Huu ujaji uliokuja kwa sababu njia ya kupitia iko kule, mwenzangu umekuja kudondokea huku. Wewe Kinaya amekufanya nini?
Eh?
Amekufanya nini? Na mbona oh. Awe tayari.
Tayari nini?
Sasa mbona vifungo vya shati amekufungua?
Nani alionifungua?
Sasa imekuwaje? Mbona sasa unyokeshe basi maelezo.
Nyangwende, nimekuambiaje? Yule kijana ndio kumsimamia na akaleta fimbo hapa. Shikilia hapo hapo. Unanielewa sijui? Yule kijana ndio kukazana naye. Yule kijana wa kumsimamia sasa hivi ataleta fimbo.
Kwa mshirika wewe umeshindwa hii kazi jumla, si ndio?
Kwa sababu yule yuko Bennett kwa Bennett. Bega kwa bega na Kinaya.
Lakini tambua mshirika, wewe ndio ulioniahidi kwamba ndani ya siku moja tu fimbo itakuwa tayari ishafika katika mikono yangu.
Ni sawa.
Sasa imekuwaje?
Sasa ndio maana nakwambiaje? Mpe yule kazi kijana yule yule, tumsimamie yule. Akishindwa yule mimi ndio nitaingia tena.
Kumbe.
Umenielewa? Umenielewa Nyangwende?
Sasa nadhani mimi nitasema nini? Basi sawa. Wamemfanya nini? Ila Kinaya. Huyu Kinaya kamfanya nini? Maana shati lenyewe amefungua vifungo, maskini ya Mungu. Kinaya huyu kumbe. Mbona nishaanza kupata hofu?
Mbona huyu kijana sio mgeni machoni mwangu? Nakumbuka leo kama mara ya tatu hivi naonana naye, na hata mara ya kwanza ninapoingia kwenye hiki kijiji, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuonana naye. Maskini mimi, nilimwamini sana Nyangwende, lakini mwisho wa siku amekuja kunifanyia haya aliyonifanyia. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie mimi, na siwezi kutoka hata kwenye huu msitu, ila natakiwa nijitahidi sana. Huyu kijana atakaporudi lazima nionane naye. Najua yeye ndo msaada wangu mkubwa anaweza kunitoa kwenye huu msitu. Ee Mungu, nisaidie mimi. Najuta sana, najuta kumwamini Nyangwende mimi, najuta sana kumwamini Nyangwende. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. Mungu wangu, nisaidie mimi. Maskini mimi, yamenikuta kutokana na kuamini watu usiowajua. Ee Mungu nisaidie.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu, kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao, huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai. Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu, kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao, huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.